Karibu sana katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 8 2018. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Emmanuel Amunike kocha mpya Taifa Stars, na habari nyingine nasema kuhama kwa Banka Dilunga kujaacha pengo, wasema Mtibwa. Na gazeti jingine, gazeti za Daima likipambwa na habari kubwa inasema neema zaidi Simba, mdhamini mwingine amwaga milioni 250 kupelekwa Bunju. Uzi mpya waweka hadharani. Uzi mpya wawekwa hadharani, kesho hapatoshi taifa. Na habari nyingine nasema Amunike aje na uchawi wa Nigeria Taifa Stars. Katika upande wa burudani gazeti linaripoti nasema Jux Vimane wafunguka siri ya mapenzi yao. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Amunike kocha mpya Taifa Stars. Na habari nyingine nasema Yanga wafanya mazoezi kusaka pumzi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania Jumanne. Na katika upande wa burudani, mume wa Katie Price ajitosa kumsaidia. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yanuka tena mamilioni, yaelekezwa kujenga uwanja wa Bunju baada ya mdhamini kudondosha mamilioni ya fedha. Na habari nyingine nasema Amunike ahidi kuipaisha Stars. Courtois, kama unataka kuondoka sema, asema Sarri. Huyu ni kocha mkuu wa Chelsea akimwambia Courtois kama anataka kuondoka aseme. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mambo saba yampa ulaji Amunike. Ni yapi hayo mambo saba? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kuyafahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema uchaguzi mkuu kuogelea wanukia. Uchaguzi mkuu kuogelea wanukia. Na habari nyingine nasema jezi mpya Simba, jezi mpya kuipa Simba mamilioni. Itaipa mamilioni namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Amunike ajinasibu kuibeba Taifa Stars. Na habari nyingine nasema Mo amwaga milioni 250 Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema chezeni jifunzeni na mbinu za kiintelijensia, asema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 31 akisema kuwa chezeni jifunzeni na mbinu za kiintelijensia. Na gazeti jingine Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Asante Kotoko kutua da leo kuikabili Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa yaitisha Simba ngao ya hisani. Na habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari napambwa na habari kubwa katika upande wa burudani nasema Sister Faye asema Watanzania niungeni mkono. Sawa, ungwe mkono kwa vituko wanavyovifanya kwenye mitandao ya kijamii. Haya bwana. Gazeti jingine ni gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Simba haizuiliki, haipigiki. Kagere, Okwi, Boko wapewa kazi nzito, Mbelgiji ni kicheko. Na habari nyingine nasema kocha mpya Stars ni Emmanuel Amunike. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo fresh Yanga, Tambwe afanye maajabu. Na habari nyingine nasema Mourinho hakuna kulala Man United. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema Pressure United yapambana na rekodi ya Van Dijk. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa juu ukurasa wa 11, Willian atangazia wanaomfukuzia wala wasijisumbue. Atangaza wanaomfukuzia wala wasijisumbue. Huyu ni Willian. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Yanga watumia saa 2 kusaka pumzi, Zahera awakomalia Kamusoko Ngasa. Na habari nyingine nasema Feitoto Jafari tema mate chini. Simba yawekewa ulinzi mkali, yapiga tizi Jimkana baada ya kutua, askari wazuia watu kuchungulia. Na habari nyingine nasema kocha mpya Taifa Stars ana historia ya Ronaldo Barcelona. Habari nyingine katika gazeti nasema Raiola mbioni kurudisha combination ya Pogba Vidal. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF yamtangaza wa kuipeleka Taifa Stars Cameroon. Na upande wa mwisho wa gazeti Bingwa unapambwa na habari kubwa unasema mipango Mino Raiola mbioni kurudisha combination ya Pogba Vidal na kumpeleka huko Barcelona. Habari nyingine katika gazeti nasema Willian anasema nitacheza Chelsea msimu ujao. Na habari nyingine nasema Sergio Ramos apunguza mkataba.
Majanga mapya yaibuka Liverpool. Hilo ni gazeti la Bingwa tarehe 7 mwezi wa 8 2018 likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nchini Tanzania, ambako imesheheni habari za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.